Rubaba TV.
Baada ya sakata la aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria na mbunge wa Manyara mjini Bi Pauline Gekul kushika kasi na headline katika vyombo vya habari kwa madai ya kufanya tukio la udhalilishaji kwa kijana aliyejulikana kwa jina la Hashim, na hii ni baada ya kumtuhumu kwamba ametumwa ili aweze kumfanyia vitendo vya kishirikina na kuweza kumwekea sumu kwenye chakula. Kumekuwa kuna maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, wengi wakishinikiza na wakionyesha kuchukizwa na kitendo hicho na wakitaka serikali kuweza kuchukua hatua stahiki, na wengi wakionyesha kukerwa na kuchukizwa na kitendo hicho. Moja ya watu ambao pia wamekerwa na kuchukizwa na jambo hilo ni wakili Madeleka na mawakili wengine ambao wameonyesha nia ya kuweza kumsaidia kijana Hashim aweze kupata haki yake. Wakiwa Manyara wamezungumza na vyombo vya habari na kuweza kusema nini hasa ambacho wamekusudia kukifanya na nini ambacho mpaka sasa wamekifanya ili kuweza kuhakikisha kijana Hashim anaweza kupatiwa haki yake. Sasa nimekuwekea sauti ambayo wakili Madeleka akizungumza mwenyewe kuweza kuonesha nini ambacho wamejipanga na hatua zote ambazo wamejipanga kuweza kuzichukua dhidi ya hiki kitendo ambacho kimefanyika.
Nazungumza moja kwa moja kutoka Babati mkoani Manyara, na mbele yenu niko mimi wakili Peter Madeleka pamoja na wakili Tadei Lista, ambao kwa pamoja tunashirikiana kuweza kuhakikisha haki ya kijana wetu Hashimu Ali Philemon inapatikana. Na msingi wa sisi kuwepo hapa leo ni taarifa ambazo zilikuwa zikizagaa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuhusiana na kitendo cha kishetani cha kinyama ambacho kilifanywa na kusimamiwa na mbunge wa Babati mjini na ambaye alikuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Pauline Gekul. Kitendo ambacho kilifanywa kimsingi hakiwezi kufanywa hata na shetani mwenyewe, cha kumuingizia chupa kijana wetu Hashimu kwenye sehemu zake za haja kubwa ili tu aweze kukiri tuhuma ambazo Mheshimiwa Pauline Gekul alikuwa ameziwasilisha polisi kwamba kijana Hashim pamoja na mwenzake Michael walikuwa wametumwa kwa ajili ya kuja kumuua kwa njia za kishirikina. Hata kama tuhuma hizo ambazo Mheshimiwa Gekul alikuwa amezitoa dhidi ya kijana Hashim pamoja na kijana Michael ambaye mpaka tunapozungumza hatujui yuko mahala gani na usalama wake ukoje, hata kama tuhuma hizo zingekuwa ni za kweli, lakini kwa kuwa nchi yetu hii inaongozwa kwa misingi ya sheria, baada ya kuwa amechukua hatua ya kupeleka malalamiko yake katika vyombo vya sheria kwa maana ya polisi, alipaswa atoe nafasi kwa polisi kuweza kufanya kazi yao. Lakini kama kiongozi wa kitaifa, kiongozi kwenye jamii, mzazi, alivuka mipaka akaenda kufanya hicho ambacho anadaiwa kukifanya. Sasa tumewaita hapa ili kuweza kuwapa taarifa ya hatua ambazo sisi kama mawakili tumezipata kutoka kwa wateja wetu ambao ni familia ya Hashim, hatua ambazo tunakwenda kuzichukua. Kwanza tunakwenda kupeleka taarifa ambayo itapelekea kufunguliwa kwa kesi rasmi pale polisi juu ya kitendo ambacho amefanyiwa kijana Hashimu Ali Philemon, kwa sababu tunaamini taarifa ambazo ziko polisi hivi sasa ni taarifa ambazo zinamuhusu kijana Hashim Ali Philemon kama mtuhumiwa wa malalamiko ambayo yamepelekwa na Pauline Gekul dhidi yake, lakini hakuna taarifa yoyote ambayo imefanyiwa kazi kuhusiana na kitendo cha yeye kuingiziwa chupa kwenye sehemu zake za siri. Tuna sababu ya kuamini hivyo kwa sababu hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa ama na polisi ama na Pauline Gekul mwenyewe kwamba amekamatwa na kuhojiwa kutokana na hiki ambacho kinaendelea kuripotiwa kwenye vyombo vya habari. Kwa sababu tunaamini taarifa yoyote ambayo inapokelewa polisi ni lazima ifanyiwe kazi, kwa maana ya watuhumiwa kuitwa walau hata kuandika maelezo. Sasa hili halijafanyika.
Kwa hiyo tunakwenda hatua ya kwanza kupeleka malalamiko rasmi, polisi waweze kutimiza wajibu wao kwa kufungua kesi na kuchunguza tuhuma hizi ambazo zimeelekezwa kwa Mheshimiwa Pauline Gekul na vijana aliokuwa nao, kitendo ambacho kwa kweli ni cha kinyama wala hakivumiliki. Hatua ya pili ambayo tutaichukua baada ya kupata maelekezo kutoka kwa familia ya Hashimu ni kufungua kesi ya madai dhidi ya shambulio la mwili alilofanyiwa Hashimu, kwa sababu kitendo cha kuingiziwa chupa kwenye sehemu zake za siri za haja kubwa ni shambulio la mwili kama yalivyo mashambulio mengine yoyote, lakini hili ni kubwa zaidi na halipaswi kuachwa lipite hivi hivi. Kwa kuwa tuna mamlaka hayo ya kufungua kesi za madai, tutafanya hivyo, na wadaiwa kwenye mashauri hayo watakuwa ni Mheshimiwa Pauline Gekul pamoja na hawa ambao wanadaiwa kushirikiana nao kufanya vitendo hivyo vya kinyama. Lakini hatua ya tatu ambayo pia tutaichukua baada pia ya kushauriana na mawakili wengine ambao wameonyesha nia ya kutoa msaada wao ni kufungua shauri la kikatiba ili Mahakama Kuu ya Tanzania itakayoketi kama mahakama ya kikatiba iweze kutoa tafsiri sahihi ya vitendo vilivyofanywa na mtu ambaye ni kiongozi wa umma na ambaye maadili yake yanasimamiwa na sheria ya maadili ya viongozi wa umma, kuweza kuona kwamba kama vitendo hivyo vinaendelea kumpa sifa ya yeye Pauline Gekul kuwa mbunge. Tutafungua kesi ya kikatiba na nadhani itakuwa ni kesi ya kwanza kabisa, na tutaitaka mahakama kwa kweli itimize wajibu wake kwenye kutupa tafsiri sahihi kwenye jambo hili ili iwe fundisho kwa watu wengine ambao wamepewa dhamana za uongozi kwenye serikali na kwenye taasisi zingine kuacha kutumia mamlaka yao vibaya, na wakati mwingine wanatumia mamlaka yao kinyama kabisa na kinyume na ilivyokusudiwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa hatua zote hizi zitakwenda kusaidia kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuheshimu haki za binadamu na inaendelea kuheshimu utawala wa sheria. Tunatoa wito kwa taasisi zote zinazohusika na masuala ya jinai, kwa maana ya jeshi la polisi kupitia idara yake ya upelelezi wa makosa ya jinai pamoja na ofisi ya taifa ya mashtaka kwa maana ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, kuweza kulipa swala hili umuhimu unaostahili. Kwa mujibu wa sheria zetu, mtu mmoja mmoja au mtu binafsi hana mamlaka ya kwenda kuanzisha, kuendesha na kusimamia mashauri ya jinai. Wajibu wa mtu yeyote ambaye ana maslahi kwenye vitendo vya kijinai ni kutoa taarifa tu kwenye mamlaka hizo ambazo ni jeshi la polisi na baadaye mkurugenzi wa mashtaka. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya muda mfupi sana shauri la kijinai litakuwa limefunguliwa dhidi ya Pauline Gekul na wenzake, waende mahakamani wakajitetee kwa namna gani hawahusiki ama wanahusika katika vitendo vya shambulio la mwili la kinyama la kumuingizia chupa kijana Hashimu Ali Philemon na kupelekea udhalilishaji ambao kwa kweli hauvumiliki. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa kuwa maelezo yote yanayozunguka swala hili yako wazi, kwa maana ya mwathirika wa vitendo hivyo kijana Hashimu Ali yupo, mashuhuda mbalimbali wa namna ambavyo tukio hili lilitokea wapo. Hatutarajii tuambiwe kwamba tukio hili bado liko chini ya uchunguzi. Tunataka haki itendeke kwa wakati, kwa sababu kuna kanuni ya kisheria inayosema haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Tunataka kuona hatua hizo za kisheria zikichukuliwa haraka. Na mwisho, kabla sijaruhusu maswali kama yatakuwepo, ningependa kuendelea kutoa wito kwa jamii. Sasa hivi nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo zimejipambanua kuwa mstari wa mbele katika kupiga vita vitendo vya ushoga na vitendo vingine vinavyokiuka haki za binadamu. Kitendo cha kumwingizia binadamu mwenzako chupa kwenye njia ya haja kubwa ni kikubwa kuliko hata ushoga. Sasa kama tumeweza kupiga vita ushoga, vitendo kama hivi vya unyanyasaji, torturing, ambavyo vimekatazwa katika katiba yetu, vimekatazwa katika sheria zetu, lakini pia hata katika tamko maarufu la haki za binadamu la mwaka 48 la Umoja wa Mataifa, inapaswa kuwa ndio ngao yetu katika kupambana katika vita hii ya kukomesha vitendo vya unyanyasaji, iwe ni kwenye vyombo vya dola, iwe ni katika Nyumba za watu binafsi. Hatupaswi kuvumilia kuona vitu kama hivi vikiendelea kutokea. Nadhani kwa kifupi hayo ndio ambayo yanaendelea sasa hivi hapa Babati, na kama kutakuwa kuna mengine ambayo yanahitajika kuwasilishwa kwa umma, basi tutafanya hivyo kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia.